Sema. Ongea. Unasema
Uzuri tushaona hajakufa, so daktari anafanya kazi yake na daktari mkuu ndiye atatupea the way forward.
Kwa hivyo sitakufa. Nitakufa ama nitakuwa sawa?
Eh?
Nitakufa ama nitakuwa sawa?
Yaani uzuri ni kwamba utateseka lakini utakufa. Hii ndio uzuri.
Oh, lakini mnanitesa na vitu ziko na rola.
Utateseka lakini utakufa.
Sasa mnanitesea nini? Si vitu ziko na rola.
Ah, wewe kwenda kwa sisi tuende baba.
mbona unaona mpaka analia? Unaishi wapi sasa?
Sini?
Kuja nionyeshe tu mahali unakaa.
Daktari.
Yes.
Mgonjwa tu tumeona yani tunamuonea huruma. Mimi ninakwanga na roho ya huruma. Huyu ni mwizi.
Mm.
Huyu amekula pesa za mama wa Qatar.
Alikula nyasi mingi.
Nyasi alinyorosha.
Nyasi alifyeka nyasi.
Mm.
Alinyo.
Alifyeka ni kitu kama 10 by 10.
Imeaffect tumbo yake.
Mm.
Sasa anafaa apigwe picha kwa hiyo tumbo ndio tuangaliwe.
Waskaniwe.
So tumbo imefura, kuna mamaji tunataka kumweka na mashindano, alafu anafaa apigwe picha, si ni sawa?
Mm. Mm.
Eh,
Sasa unajua sisi hatumlipii pesa. Yeye apige ako na pesa huyu alilipa pesa ya mama wa Qatar.
eh,
Ako na pesa mingi
sasa
Madam Rose, ako na pesa Madam Rose.
huyo. Mm.
kwa mambo ya pesa, so mtaona tu venye mtafanya, mi nawaelezea tu kenye mnafaa anafaa afanyiwe,
Eh. Aliyeko ongea na daktari
Mm.
si ni sawa?
tusikie pesa ni ngapi.
Eh, sina pesa.
Utamlipia?
Although nilimhurumia juu daktari kusema kweli alikuwa anaendelea kula nyasi. So mimi ndo nikachukua hatua nikaita Bolt haraka
Na huyu
Mm.
haraka ndo tukamchukua tukamweka ndani. Bora ingefura kuliko hapa.
Haya.
Ingefura.
Yeah, sasa tunataka kumweka madawa, so lazima mlipe deposit ndio tuweke madawa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tukishaweka madawa tumbo itakuwa sawa.
Deposit sasa utatufanyia ngapi?
Deposit mtalipa deposit ya
Lola ndiye atamlipia. Ama ni wewe?
Ai.
5K, mtalipa deposit ya 5K and then ndio atumwe picha na
5K.
Mm.
madawa zingine awekewe.
Harmonize. Mko na deposit hapo? Hatuna. Aliyeko ongea, wewe ndio ulimroga.
Fanya aje? Mm?
Wewe na daktari wako shika hivi.
Oh, lakini nimejua daktari sasa
Nijitoa mimi.
ama nipigie daktari wangu. Unajua mimi pia niko na daktari wangu. Lakini yeye hafanyi kama wewe.
Mm.
Yeye ni anatumia upeo, yani ni unaona?
Mnaweza jaribu hiyo side ingine ikiweza sawa.
Eh. Mm. Nani Johnson?
Oh.
Ama nipigie daktari wangu. Daktari mkuu.
Daktari mganga. Yeye anataka kupigia mganga.
Sasa mimi siwezi advise kwa hiyo, mimi yangu ni medical wise.
Mm.
Medical.
Alafu daktari nikuulize, hii nyasi amekula akienda choo anakunya masamadi ama anakunya kama mtu wa kawaida tu?
Ama kama ng'ombe.
Saa hii imeblock njia yake ya kwenda haja kubwa, so that's why imefura.
Akuni sahi.
Oh.
Mm.
Pole kijana, utapona. Huku utakufa.
Sawa.
Na utakufa.
Umesema itapona?
Utakuwa sawa.
Utakuwa sawa.
Sema maji itatoa wapi?
Na simu ya nani inalia? No. Sasa Lola si akuja alipe pesa ya hosi. Aleko, unataka kupiga daktari wako?
Mm?
Hebu mpigie daktari.
Siacha niende nihudumie wagonjwa wengine.
Sawa.
Sawa sawa sawa, ina shida daktari.
Sawa, acha tujadiliane daktari.
Leo napata pesa.
Alafu tutaona tutakwambia. Acha tujadiliane kijana hata kufa lakini, si ndio? Amesema hata kufa. Aliyekuongea na mtali daktari mgonjwa wako. Wewe sasa pigia Lola akusaidie.
Hmm?
Uko na namba ya Lola hapo?
Mm.
Mm?
Mm. Kwa hii simu hapa.
Sasa Buda, tutakusaidia aje Buda?
Mm.
Mm?
Sasa nauma na tumbo sana.
Mm.
Sasa daktari ameniambia madawa, sasa sina pesa kulipa hiyo hospitali. Simsaidie na pesa nilipe hospitali.
Sasa Buda, sisi ndo tunakudai tena tuanze kukushughulikia. Unaona hiyo ni hiyo tunafanya, hiyo ni mchezo gani tunataka kufanya?
Sasa sipigie Tony kama kuna pesa.
Sisi ndo tunakudai tena tukushughulikia, si ndio? Unajua ni madharau umeanza, si ndio?
Sasa kwa hivyo mnataka nikufe niko wewe niko hospitali unaniongelesha hivyo.
Hiyo ni madharau.
Si ngoje nipone tuonane mtaani.
Yaani umelala na bado unarusha madharau, si ndio?
Sasa
Jiwekee sound kwa mdomo kabisa, unamwekea kwa mdomo kabisa.
Mm.
sasa pigia Tony akuje, Tony ndio ako na pesa, nikuja nitolee.
Sasa Tony, si alikuja tukampigia kaleta nguo. Mbona amerudisha nguo zenye kumevaa amerudisha.
Na nguo zenye na ako wapi?
Sasa itakuwa nabaki na nguo chafu. Sasa lazima nivae nguo safi. Sasa simpigie akuja nini, alipe hii bili. Aleko.
Mm?
Wewe pigia Tony. Tony ndiye atanisaidia.
Lakini kijana uko na madharau. Yaani tunakudai na bado unataka tukushughulikie.
Wewe nishughulikieni bwana. Sasa niko mgonjwa nataka nifanye nini?
Nani Johncena? Naona hii mzee, hii kesi yake si ya hospitali. Labda nipigie daktari wetu tu.
Wewe pigia mganga wako. Mganga mkuu, daktari mkuu.
Daktari na nini ina credit baadaye acha nimpigie nione.
Kijana amefura tumbo kweli kweli. Amefura.
Kijana, si umeona mahali kiburi imekufikisha?
Nisaidieni bana.
Na hii video tutaiposti saa hii unajua. Tutaacha kabisa, tutaacha mbele hata kama ni 4 days.
Tu post kijana.
Mpaka 4 days.
Hata in fact hata akufe tu ama.
Akufe. Aleka amesema akufe.
Venye sasa nauma siwezi ongea vizuri. Venye nauma sasa siwezi ongea. Sasa mnanisumbua sana. We, niko mgonjwa bana. Piga mganga wako nipone.
Daktari.
Eh?
Daktari.
Eh.
Huyu mgonjwa mwenye alikula nyasi tuko tunamvisit hapa. Sasa sijui tutamsaidia aje. Tumbo imefura. Tunauliza kama atakufa ama tufanyaje. Analia tu. Daktari wamemulika hawaoni shida. Wanasema sijui inahitaji picha maana hawaoni.
Choo. Amefunga choo. Amefunga choo.
Akuni amefunga choo.
Unajua mahali shida iko niko mbali sana. Sasa si nifike kwa sehemu ya kazi alafu nimpigie.
Sawa sawa basi.
Eh?
Sawa sawa, haina shida. Aya, tuambie basi.
Unasema aje?
Wewe sasa ni kukufa unakufa juu daktari amesema ana vifaa yake hapo mahali yako.
Sasa wewe utanisaidia na nini sasa?
Sitakusaidia aje na wewe si kwetu mpole utoe vitu tu maneno ishe.
Simetoa. Kila kitu ziko na Lola, nimeforwardia kila kitu.
Tasaidia aje hapa? Kila kitu iko na Lola.
Anasema nini? Lola akule nyasi ama akue kuku.
Kila kitu iko na Lola, mimi sina kitu, hata mnanitesa bure. Mnanitesa bure, mimi sina kitu. Lola ndio ako na kila kitu saa hii.
Hata mimi namhurumia. So unaona mpaka daktari amekuacha hapa. Juu haoni shida.
Sasa Lola ndio ako na documents.
Document. Doju? Akona nini?
Documents.
Documents, by the way, documents.
Lakini buda nafurahia tu vile kiburi imeisha.
Wewe nisaidieni bana. Mimi nimefika mwisho. Aleko. Nimefika mwisho mimi.
Napigia nani ashike simu yangu?
Nani Lola?
Lola ashike simu.
Na Tony?
Lola hizi shika simu yako.
Bro, nimefika mwisho bana. Mimi sina kitu kingine sasa naweza fanya.
Johncena, hata mimi nashinda cha kufanya.
Johncena.
Johncena.
Johncena kwa wapi?
Ona tupigie daktari.
Eh?
Labda niongee na daktari amwachilie.
Eh.
Yeye ndiye anaweza mwachilia tu, hakuna mtu mwingine.
Daktari.
Hawa hawawezi.
Johncena.
Hawa wameshindwa.
Daktari mkuu.
Hawa wameshindwa.
Ameshindwa.
Eh.
Ambia daktari anifungue, nimefika mwisho. Sema choo imefunga, siendi choo. Sasa itakuwa nakaa hivyo.
Unasikia kuenda choo na uende.
Eh, sana.
No uendi.
Nimekaa sana siendi hata kuja sikoje.
Daktari mkuu, hiyo ni mambo na daktari mkuu anasaidia.
Mimi nisaidieni bana.
Hawa hapa hawawezi.
Hawa hawawezi.
Buda hawezi kusaidia.
Nisaidieni kama marafiki.
Marafiki sasa tumekuwa marafiki wako.
Nisaidieni kama marafiki. Hata kama si marafiki, mnisaidie kama marafiki.
Hata kama sisi si marafiki. Urafiki uliisha.
Na Lola wako sasa kwa wapi?
Simpigia kuja nini? Kila kitu nishamforwardia.
Ashai kuja kukuona.
Anakujanga.
Oh, na sasa kama anakujanga simu kwa mmeongea basi. Sasa kumbe sasa
Nishampatia kila kitu. Jana nilimpatia kila kitu, alikuja hospitali nikampatia kila kitu.
Wewe huwezi funguliwa kama bado hujalipa vitu za wenyewe.
Sasa kama mnataka nikufe basi acha nikufe.
Buda.
Huwezi kufa au kufi.
So kuanzia jana hujakunia. Ah, sorry, yani kuanzia jana hujaenda choo.
Sijaenda.
Sorry.
Nisaidie, nisaidie.
Yangu, kuna wagonjwa wengine wako next. Sasa sisi tumeenda tumekuacha roho safi au sio mtu yangu?
Utakuja kesho.
Unajua ikifika jioni kama hujaenda choo unajua unakufa. Wewe shauri yako lazima ujue.
Sasa nisharudisha.
Rudisha vitu za wenyewe bro. Rudisha vitu za wenyewe one. Acha niitishe mpaka 5 kama vile Aleka anaambiwa na daktari wake, daktari mkuu mara tatu.
Nitarudisha nini nyingine?
Rudisha vitu za Madam Rose 1. Rudisha vitu za Madam Rose 2. Rudisha vitu za Madam Rose 3.
Nisharudisha mimi.
Nani ako nayo?
Si Lola ako nayo, nishamfuatia kila kitu. Sasa mimi nateseka bure tu.
Mbona umepea Lola, ungepea Madam Rose ama ungetupea sisi?
Sikuwa najua venye nilimpatia, alikuja tu nikampatia tu.
Si unaona daktari alikutoa jela. Sasa utateseka kweli kweli.
Utateseka.
Hapa
Unajua
Mimi nisaidieni bana.
Hosia itakusaidia.
hujaenda choo.
Acha tupigie Tony akutoe hapa akupeleke sehemu atakupeleka.
Sawa.
Hizi ndio.
Ataenda aje na aendi choo.
Sasa itaenda aje na siendi choo?
Choo.
Sasa hapa ndio utasaidika choo.
Sasa kama siendi choo, si nje mnifungue niende choo.
Tukufungue.
Mm.
Unataka tukufungue ende choo peke yake.
Eh.
Tutaongea na daktari akufungue kwa choo peke yake.
Sasa
Msema aendi choo bana.
acha bwana.
Haendi choo.
Eh, cheki bro.
Niko mgonjwa na ananichezea.
Pole baba.
Ale kumwambia ache matani, nasikia vibaya naumwa na yako na matani.
Sasa tutakuja kukuona. Watu wa kwenu wakutoe hapo.
Ndio kwanza mchezo kwanza, nasikia vibaya sana.
Aleko. Malizana na yeye mtu wako, wewe ndio umefanya hivyo mpaka mwisho kipenga. Tili na yeye umalize.
Wewe nifungue niende.
Kijana aendi choo. Aende choo.
Ache mchezo. Wewe Aleko, nifungue niende choo bana. Kama wewe tu ni umekuwa mchawi.
Sawa, wewe acha.
Nasikia imeanza kufunguka. Nasikia imeanza kufunguka. Na nasikia sasa niko sawa. Hebu niende choo.
Hakuna daktari mkundi anafungua, sio mimi.
Sasa
Nasaidia aje kijana wetu?
mimi tu sina otherwise bwana. Sina otherwise, nimefika mwisho. Sina otherwise bwana. Nasikia naumwa sana tumbo. We. Umeamuaje?
Na unajua hujanishukuru vile nilikusaidia. Unajua mimi ndio kama sio mimi ungekuwa umeshakufa.
Hujanisaidia kama siendi choo, hujanisaidia. Sasa unanisaidiaje siendi choo? Hata sitaki kukuona hapa bwana. Wewe ndio umechangia hizi vitu. Niitie Johncena ndio anaelewa, akili yako huwezi shikanisha.
Huyo mgonjwa achana na yeye.
Yaani twende tumwache hapa, si twende.
Huyo hawezi nisaidia huyu.
Ongea na daktari mkuu. Daktari wa Aleko, mganga.
Fanya hivi.
Johncena ndio anaweza nisaidia, wewe huwezi nisaidia.
Nikupe namba ya daktari ongea naye.
Mm.
Eh?
Mm.
Sisi na wewe acha dali Johncena, si twende bana.
Twende. Ehe, sema. Ongea. Unasema
Uzuri tushaona hajakufa. So daktari anafanya kazi yake. Na daktari mkuu atatupea the way forward.
Kwa hivyo sitakufa. Nitakufa ama nitakuwa sawa?
Eh?
Nitakufa ama nitakuwa sawa?
Yaani uzuri ni kwamba utateseka lakini utakufa. Hii ndio uzuri.
Oh, lakini mnanitesa na vitu ziko na rola.
Utateseka lakini utakufa.
Sasa mnanitesea nini? Si vitu ziko na rola.
Ah, wewe kwenda kwa sisi twende baba.
Mbona unaona mpaka analia.
Nilale kwanza.
Ah, hani. Sina twende.
Teseka mpaka kipenga ndugu yangu. Rudisha vitu za Madam Rose jamani. Usikulange pesa za watu wako Gulf.
Sasa kama hamwezi nisaidia, si muende tu. Endeni tu kabisa kama hutaki kunisaidia. Nitatafuta njia nyingine ya kusaidika.
Aleko ndiye anaweza kukusaidia sio mimi.
Aleko nisaidie, kama huwezi nisaidia na wewe.
Si umenitusi saa hizi tena unaniambia nikusaidie?
Wewe nisaidie bana.
Ah, wewe kwenda baba. Twende. Siwezi ongea na mtu na kiburi.
Kama huwezi nisaidia nyinyi, nitatafuta njia zangu nijisaidie.
Kwa kiburi si twende baba. Ah.